Iringa, wajasiriamali wadogo ambao ni wanachama wa vyama vya akiba na mikopo VICOBA katika wilaya ya Iringa wamesema kuwa vyama hivyo si endelevu kwa kuwa wanachama wake hawana elimu ya kuendesha vyama hivyo. Wakizungumza kwenye mafunzo ya VICOBA endelevu, wamesema kuwa vyama hivyo vimekuwa vikikabiliwa na migogoro ya mara kwa mara kutokana na uelewa mdogo wa kuendesha vyama hivyo. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga kutoka Iringa.
Chama cha akiba na mikopo cha Tuhegelie ni miongoni mwa vikoba ambavyo imekuwa ikifanya vyema licha ya kukabiliwa na changamoto kadhaa. Mwenyekiti wa kikundi hicho Amina Kapaya amesema vikoba vingi sio endelevu na vinavunjwa kwa kutoaminiana.
Tukaona ni vyema tunavyoanza mwaka ni bora tukamuomba mratibu wetu wa taifa aje atupe mafunzo zaidi. Pia tukajadiliana tukaona si vema tukapata tu sisi mafunzo ya vikoba endelevu kama kikundi cha Tuhegelie. Tukaona ni vema tuchukue na vikundi vya wenzetu ambao wamo ndani ya system ya vikoba endelevu ili waweze kupata mafunzo zaidi.
Mratibu wa mafunzo ya vikoba kitaifa Aidani Kumburu amesema kuwa ni lazima uwe na malengo wakati wa kukopa fedha, hoja inayoungwa mkono na mwakilishi wa kikundi cha wazee Iringa Evarist Mgata.
Weka hisa zako kulingana na nini nataka kupata, malengo, nini nataka kupata. Kwa hiyo hicho unachotaka kupata gharama yake ni shilingi ngapi? Vikoba endelevu tunasema kwamba utaweza kutoka tu kama utapata elimu kama alivyosema mgeni rasmi.
Mkiulizwa tatizo ni nini, mtasema ni mtaji. Lakini mtaji unakuwa unakuja baada ya unataka kufanya nini. Kwa hiyo nikagundua kwamba kumbe kukosa elimu ndiko kunakotufanya tunakuwa maskini.
Akisoma taarifa ya fedha kikundi hicho, mweka hazina Tulabesa Merere amesema wanachama wake wameweza kufungua miradi mbalimbali na wana mpango wa kununua ekari 50 kwa ajili ya kilimo. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.